Haya tena, kumekucha, kumekucha, kumekucha. La duniani lazima binadamu ujitambue. Sona kaa tu kazi ndiko we kutwa kula miharage, kutwa unakula miharage na vipolo asubuhi, basi aka tunajambiana, punguza kidogo kuangalia maisha, kula spinach, kula kila aina ya mboga majani, kula vegetable na Kiingereza juu, kula vegetable, ujitambue. Nasema vipi? Achana na maharage, achana na maharage, kula spinach, kula na mboga za majani. Sona kaka ovyo, badilisha maisha wewe. Unajua Tanzania maisha magumu, lakini unabadilika, lazima badilike. Every day miharage, every day miharage, miharage imeleta gesi tumboni, japo mboga yetu ya taifa, lakini unakula vegetable, mboga za majani. Kula vegetable, mboga za majani. Aha. Naongea Kiingereza, lazima nipige Kiingereza wa Kizaramo. Nimeenda shule na shida gani? Haya tena mitaani unakula mboga za majani, vegetable. Jitambue, lazima ujitambue. Jamani, mnanunua huko? Huyu mtaa umepoza poza, mtaa umekaa kimya kama watu wanafuga majini mtaa huu. Kweli kuna biashara kweli mtaa huu? Haya basi, kama mko ndani, uko uwani, uko chooni, unalisaidia haja kubwa, lakini sikiliza mbiu ya mikoa, kula mboga za majani ujitambue. Sio mpaka dokta kwambie, oh, kula mboga ya majani ongezea damu. Achana kwanza na miharage, mboga ya taifa, spinachi, spinachi, vegetable na Kiingereza naongea. Mbona naongea peke yangu kazi ndiko? Humu kuna watu kweli humu wanaishi binadamu, kwani nyumba nzuri lakini kimya, wanafuga majini. Mliokuwa kama mpo ndani, Tena kama kawaida, spinachi, vijitebo, mboga za majani. Na shida gani?
Unajua nimekusubiria muda mrefu.
Eh.
Eh.
Haya. Basi.
Yangu leo umechelewa kama nini?
Umeona eh? Hebu angalia angalia la duniani. Ngoja ngoja kwanza nikushushie vizuri uchague vizuri haya.
Nakuona.
Chagua vizuri.
Mchicha wenyewe mbona matobo matobo hivi?
Umetoboka toboka?
Eh, una matobo matobo wa jana nini?
Haya. Matusi alijaleja sasa. Mchicha ni safi bwana na wewe. Una toboke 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 wapi?
Ah, umetoboka toboka bwana.
Wewe chaguaga bwana wewe.
Leo hata hujanifurahisha.
Wewe kuwekee chini kwanza vizuri ndio uone kabisa uone vizuri. Haya, chagua vizuri hapa. Umeona kaka?
Mbona hamna mboga zingine? Au ndo mboga zimeishiwa?
Mimi ndio yale yale masuala mchicha, matembele, spinachi kwa ladha hapo.
Eh, matembele leo mazuri.
Umeona eh?
Yamenona.
Sana.
Naona. Nachukua matatu tu.
Hafu mtoto naye haki ya Mungu huyu. Umetoka mchicha.
Mambo yako.
Ah, kweli mwanzo
Naomba hivyo manake leo.
hatuna utiana tu, kwani kitu gani? Tunautiana biashara, si biashara hii.
Chukua kwanza. Nenda kaa.
Fanya biashara kama vile dereva taxi. Abiria wote wangu. Hey, mama, mafungu mangapi umechukua?
Matatu tu.
We mama we. We asubuhi asubuhi Msimbazi huyu akiamka mafungu matatu. Haya jamani.
Ndio nilioachiwa ya mboga.
Na wewe ndo mteja wangu wa kwanza. Haya mama basi. Hili dude hili. Basi weka mchicha wako humo alafu kaniwekee ndani.
Sijali.
Au niwekee hata pembeni. Utaniharibia biashara.
Sijazoea.
Hujazoea umelegea, hujazoea nini? Acha kulegeza bwana wewe. Hujazoea kitu gani?
Ngoja nisubirie hapa hapa. Ah, sijazoea.
Mbona ngine hujazoea nini?
Kila kitu kina fani yake baba.
Okay. Haya mama eh?
Haya.
Haina shida eh?
Basi usichelewe.
Sichelewi, ni faster tu.
Haya, fanya haraka na kusubiria.
Ndo maana yake. Naona huku kubaya kubaya huku. Huku sio kweli, huku kuna problem, ngoja ni change. Ni change maisha.
Vipi?
Saimana.
Eh.
Usiwe na pressure. Maana nimeona kona ya huku ni mzoefu maeneo haya. Ukona hii machale amenicheza huku.
Macha yamekucheza kivipi?
Najua mwenyewe.
Wewe Kingwendu, acha mambo mengi.
Biashara imeanza muda mrefu. Naijua biashara.
Haya, basi fanya haraka, si unajua tena baba kuna subiria.
Haya haya. No problem. Moshi.
Mambo vipi?
Eh bwana shwari ndugu yangu bo.
Na
Majanga tena asubuhi asubuhi haya.
majanga gani tena ndugu, karibu bwana.
Mama ni mwana mama kachukua mafungo matatu.
Aha.
Sio kazi zetu za kuuza mboga mboga.
Ndio ndio.
Hata asubuhi asubuhi katoa Msimbazi.
Aha.
Nikaona bora niende kwa ndugu yangu Moshi. Uende ukanisaidia. Nisaidie change ndugu yangu.
Ese bwana, change jamangu.
Eh.
Ese sina kabisa jamaa, kwanza nimefungua duka jamaa.
Eh.
Alafu jana pesa zote nimepeleka benki ndugu ese.
My God.
Ese pole sana jamaa.
Sasa uswahili mimi nitapata wapi change huko?
Labda jamaa sote ana duka la jirani hapo jamaa kwa sababu da.
Sasa wewe nimekuaminia mwanangu Moshi utanisaidia. Lakini sio mbaya anyway. Akijaribika kitu ngoja nizidi kutafuta.
Aisa na majaribu kwa jirani hapo jamaa.
Haina noma bwana. Eh bwana pamoja mwanangu.
Haya hapo hapo. Aisa shukrani jamaa.
Wewe ulinyimagi change najuaga.
Haya hapo hapo.
Eh.
Hamna noma.
Ngoja nikatafute change mbele kwa mbele.
Haya hamna noma jamaa.
Tegemea Moshi nitapata change. Baba. Eti dada. Unatembea kitemitemi bega moja change. Vipi?
Kuna tatizo?
Nisaidie change dadangu samani.
Chenji.
Ehe.
Ah, sikiliza mwanangu.
Una change?
Mi geto nalo nini kila kitu tukamalize tu au si maana
Una wazimu kitu unaomba change geti unalo geti mimi nataka geti.
geto nalo tulipii gesi mwanangu.
Geti la nini na wewe mtoto mzuri lakini unakuwa unalegeza legeza hivyo atitisi.
Niachie basi.
Nipe change.
Kulegeza nini sasa? Kwani tatizo
Mimi sio mtu wa ngono, naomba kama una change achana na mimi.
kulegeza nini mwanangu?
Usinipalate palate.
Tulia kwanza, chenji gani unaitaka? Yaani hapa chenji hairudi wala gesi hakuna na geto.
Eh. Usinisumbue.
Nikuache vipi mwanangu? Unapata demu na mimi unakataa mwanangu.
Demwani mimi na shida na demu. Eh? Wewe baba. Mama yangu hela.
Achia yeye.
Achia.
Wewe samani bwana wewe.
Achia bwana.
Eh, unaniua baba, niachie basi na mimi. Mama yangu.
Oya, jikataa.
Ah, unaniua bwana.
Jikatae mteke.
Baba hiyo hela mimi. Kwa yangu mimi mgumu mama babangu, samahani baba. Natoa hela kelele wewe mama wewe. Mama yangu makubwa jamani.
Biashara tuondoke huyo mteke.
Ngumu kaka wewe jambazi. Jambazi jamani maisha haya. Wewe jambazi wewe.
Hiyo hela mimi nauza mchicha bwana, tafadhali bwana, samahani na kuomba. Mama yangu mtoto yangu, mama utanua bwana. Basi.
Nakupasua ubongo. Unashikilia hizo hizo nini? Pasua ubongo napeleka hospitali na kutengeneza dawa.
Ndaimana. Ndaimana.
Vipi?
Ndaimana.
Nini wewe tena?
Haki ya mama. Msona jenga ulio soma zuri. Haki ya mama shingo inaniuma haki ya Mungu.
Ah, umeshaanza vituko vyako wewe.
Sio vituko mwenzangu, haki ya mama, huu mtaa mbaya.
Kwanza.
Nimestuka kwenda hivi, nimeenda hivi, kumbe ndio nimefuata majanga.
Umejenga gani tena?
Nimepigwa roba haki ya Mungu, nimening'inizwa mimi kama kuku anataka kuchinjwa, nimening'inizwa.
Haya basi, mambo yako haya.
Nimeibiwa hela yote.
Baba, bora umekuja. Chukua mchicha wako. Nipe chenji yangu.
Chenji nimekwambia nimeshachapa mimi, nimepigwa roba, nimeibiwa chenji nitoe wapi?
Umepigwa baba?
Si nimeibiwa hela.
Baba, ikieleweki.
Mtaa wenu mbaya huu. Mtaa mksi.
Sasa umepigwa roba, mimi nitakujua, nitakuelewaje?
Unielewe vipi? Nitakurudisha siku nyingine nikija hapa nikiuza mchicha kwa mwezi mmoja nikuletea hela yako.
Ah ah, hamna. Akieleweki baba. Hilo lako.
Wewe mama wewe. Naomba uwe na huruma mama.
Habari ndio hiyo. Hapa uondoke.
Hey.
Ndio nakwambia.
Mama.
Ah ah, wewe acha. Sikia nikwambie. Wewe umekabwa roba. Mimi unafikiria mimi nitamueleza nini mume wangu? Hiyo ndio yangu ya kula unapofikiria.
Hilo nalo neno.
Neno habari ndio hiyo.
Hilo nalo neno kwa jamani.
Ah.
Sasa utanisaidia vipi dadangu sasa?
Nitakusaidia nini? Nikaletea chenji yangu nikupe mchicha wako.
Basi kwani tembeze tembeze kwanza.
Ah ah, wewe, acha mchicha uondoke.
Kwani tembeze tembeze kwanza.
Ah ah, sema acha, ondoka. Nenda kanitafutie chenji yangu.
Mama yangu.
Akieleweki.
Isha kwa majanga nitamwambia.
Yaani umenichelewesha hapo, nimekaa muda mrefu hapa nakusubiria wewe, kumbe ume.
Sasa niondoke nyumbani sina hela, sina mchicha, bora ngeniona hata na boksi la mchicha.
Ndio nakwambia nenda katafute hela yangu. Alafu ndio urudi hapa nakusubiria, hamna kuchukua.
Yule mtoto wa Kizalamu haki ya Mungu. Mtoto wa Kizalamu Cheupe Dawa nitamwambia nini mimi?
Ndio nakwambia, na kwa taarifa yako utajibu.
Nitamwambia nini mimi Cheupe Dawa? Mama, mteja wangu siku zote unanichanjia.
Utajibu nakwambia.
Hujui shida eh?
Nataka mchele.
Ha. My God, my God, my dear. Nitamwambia nini mimi Cheupe Dawa haki ya Mungu? Na mbona si bwana wananisubiria sijui wameondoka wako pale pale. Haki ya Mungu mtaa mbaya huu. Mtoto Kizalamu anaongea yule. Nitamwambia nini mimi haki ya Mungu Cheupe Dawa yule? Okay, no problem, mtoto wa kiume. Napiga konde moyo, nitajua la kumwambia tu. Lakini mama ana roho mbaya sana, no mbaya. Haina shida yote maisha. Da. Shingo yote imetaiti. Nageuka mzima mzima. Mie Kingwendu. Wamenitaiti shingo. Watoto hawa. No problem. Huko shaniibia. Sasa niwafuate huku kweli jamani. Ah, haiwezekani. Usije wakanivunja mguu, wamenipiga roba. Nitawatafuta tu. Nitawatafuta wakinisikia. Watanivunja mguu. Shilingi 10,000 kitu gani? 10,000 hela tu, si bia mbili tatu tu unalewa. Hauna kitu. Watu wanaiba magari, wanaiba mapikipiki, mimi naiba 10,000. Mtakufa mdomo wazi. Na imana ndio mmenichukulia kweli? Hai, ya mama, wanawake wana roho mbaya.
Ona, sikiza nikwambie. Hapa cha msingi ni cha kumwambia ukweli tu, sawa? Cha msingi kumwambia ukweli kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa sababu hata mimi mwenyewe ningeanza kuzaliwa mimi mwenyewe ningekuwa kaka.
Lakini ninavyokujua bwana wewe, akija hapo kama sio wewe, sijui hata kama unaosema utamwambia wewe.
Ah, kumbe unavyonijua. Sasa leo ndio utanijua. Unavyonijua leo ndio utanijua. Yaani leo tunamwambia mwanzo mpaka mwisho. Nyumba iuzwe, kila mtu afina chake. Mimi na rafiki yangu yuko Marekani, mimi mbele.
Mimi utanua.
Sasa yes, plaza.
Shikamoo kaka.
Ehe, nasikiliza.
Mwambie. Mwambie kila tulichoongea chote, usimfiche hata kimoja, mwambie chote. Mwanzo mpaka mwisho.
Wewe si ndio ulisema utamwambia?
Si ndio nilisema, sasa ndio nasema mwambie.
Eh? Hicho ndio ulichosema utamwambia wewe?
Bwana brother, sikiliza. Hapa tusizunguke sana. Sisi bwana tumeshakaa tumeshajadili hapa. Hapa kila mtu ana mipango yake. Tulichokaa hapa tulijadili kwamba tuuze nyumba, kila mtu achukue hela yake. Mimi nikaenda zangu Marekani, rafiki zangu wananiita. Na wewe unataka kwenda wapi mwambie?
Mimi nataka hiyo nyumba ikiuzwa nanunua bendi yangu, nakuwa na bendi yangu mwenyewe.
Atakuwa na bendi yake, atajua mwenyewe bendi gani, jina atajua mwenyewe. Cha msingi ndio iko ndio la muhimu.
Okay, ni hivi. Na mimi niambie kitu kimoja.
Ndio.
Unajua maisha ya sasa hivi ni kama kombolela.
Butua mwokoe mwenzio.
Utoa muokoe mwenzio.
Ndio.
Na kama walivyofanya wazazi wetu sisi. Wamecheza kombolela, wamebutua, wametuokoa sisi.
Ndio.
Leo wametuacha tukiwa katika nyumba nzuri, tukiwa kwenye hifadhi nzuri.
Ndio. Ndio.
Umenielewa sijui? Sasa nyinyi mnachokitaka ni tofauti na hivyo mnavyotaka kufanya. Haiwezekani leo hii tukaje tukauze nyumba hapa Dar es Salaam. Na kwa nini tuuze nyumba?
Sikiza nikwambie.
Kwa mipango ipi?
Sikiza nikwambie brother, maisha kama maisha plus. Kunakuwa na mshindani anaibuka mshindi. Cha msingi ndio hivyo. Tuuza nyumba, kila mtu achukue hela chake, atakayeibuka kuwa tajiri atajua yeye mwenyewe. Cha msingi nyumba iuzwe. Hakuna discussion.
Kila mtu anajenga kwake, mimi mwenyewe nitajenga nyumba yangu.
Mimi nenda zangu Marekani.
Ha? Lakini mnafahamu kwamba cha msingi mimi nachokisema humu ndani kuna vyumba vinane. Sisi tuko watatu. Kila mtu anachukua chumba kimoja, vinabaki vitano tunapangisha.
Sasa sikiliza. Kama unataka kuvu nyumba iuzwe, nitolee chumba changu niondoke nacho. Utajua kunifungia kwenye gazeti, kwenye mfuko.
Hata mimi. Na mimi nataka chumba changu niondoke nacho.
Tupe vyumba vyetu tuondoke navyo, wewe baki na nyumba yako. Sitaki kuuza. Tena napiga simu waje na gari, sasa hivi nitolee chumba changu.
Je, Tobisi, mama nakwambia kitu. Wewe ni mtoto wa kike, umeelewa? Wewe ni mtoto wa kike. Utakapoolewa, ukiondoka, ukiachika unarudi hapo nyumbani. Kwa hiyo unamsupport hiyo kwamba muuze nyumba, si ndio?
Mimi nirudi nyumbani wakati nikishauza nitakuwa na nyumba yangu, nikiachika na mimi narudi kwangu.
Anarudi kwake.
Kwa hiyo mnasema kwamba nyumba tuuze, si ndio?
Nyumba iuzwe.
Sawa, mimi nimetoa ruksa nyumba iuzwe. Lakini tusije tukatafutana. Mama yangu nasema tusije tukatafutana.
Ngoja nikwambie kitu kimoja kaka. Maisha ni maisha plus. Mwisho wa siku anapatikana mshindi. Cha msingi, uza nyumba, kila mtu afanya chake. Atakayekufa maskini atajua, atakayekufa tajiri atajua. Nenda zangu Marekani sasa hivi, washikaji washanimisi.
Au sio? Anyway, kama mbwali mbwali.
Na nakwambiaje? Nikija kuwa tajiri maarufu Marekani, unaona kwenye gazeti, kwenye TV, useme wewe pale ndugu yangu. Maana wa Kenya sasa hivi leo wanagombana kuhusu Obama. Kila Mkenya anasema ndugu yake. Na hili ndio picha ndio kwanza linaanza. Sasa hivi wa Kihindi kafa kwenye maua.
Talingi mwenyewe mimi.
Tena sincere.
Anza kutania nimemweza.
Uza nyumba, kila mtu afanya chake. Wewe tujazani hapa, tujazani hapa, tujazani hapa. Kwanza wewe ndugu yetu. Wewe angalia sauti zetu na za bina yake.
Hata kwangu mimi mwenyewe inaonekana imekaa.
Ukawe na yeye anaonekana yeye ndo mwanaume.
Kumbe mimi nikiwa na binti yangu kwanza leo acheza show.
Uza nyumba.
Mimi mwenyewe nitacheza show kwanza.
Na wewe siku moja moja nitakuwa nakuja siku moja moja. Unaniambia sasa leo mkurugenzi amekuita kaka.
Si yumo huyu maskini ya Mungu, si yumo, sikatoka. Binadamu jamani, wabaya binadamu. Niacheni. Binadamu ni nuksi kweli binadamu. Yaani mikosi.
Vipi na wewe? Mbona kuona shavuni kulikoni?
Binadamu haki ya Mungu, mke wangu binadamu nuksi. Mimi hapa nilipo maskini ya Mungu ni maskini. Nimejifanyia biashara niuze mboga mboga nipate hela nile na mke wangu. Binadamu nao wananipiga roba, wananikaba, wananiibia, wameniibia mboga, wameniibia na pesa zote maskini. Sasa mke wangu sisi utakula nini maskini ya Mungu?
Unasemaje? Hebu rudia, sijakuelewa. Unasemaje?
Ina maana masikio yako yana matege na uzunguza unielewi.
Sitaki kunichanganya wewe.
Kwa hiyo uniamini?
Tena usitaki kunichanganya kabisa ninachokuambia. Toa hizi mbaliga zako. Nenda kaende hela au beseni la mchicha sasa hivi ninapoongea.
My God, my God, my God. Anazidi kunichanganya na kunipa pressure duniani jamani. Mwanamke mbona unakuwa na roho mbaya? Mimi nimeibiwa, nimeathirika, nimepata matatizo. Unazidi kunichanganya, unazidi kunipa pressure jamani. What is this lakini my dear?
Tumeelewana? Hapa siongei kilugha kingine. Sawa? Naomba kaniletee hivyo vitu sasa hivi. Nyanyuka.
Mama, naomba samahani. Naomba unielewe. Mimi ni binadamu. Leo imenikuta mimi. Kesho atakuja kukuta wewe. Tafadhali nakuomba unionee huruma.
Wewe.
Mimi nimeibiwa. Nimepigwa roba. Nimeibiwa kuanzia mchicha pamoja na pesa. Umenielewa?
Tulikuwa wote.
Haikuhusu katika mishemishe.
Basi kalete hela sasa au beseni la mchicha sasa hivi. Mbona tukuelewana? Mimi wasiongee vitu mara mbili ujue.
Bado unionee huruma yetu, unitafute maji ya moto na minyonyo nikande kande shingo yangu inaniuma. Wewe bado unanisakama katika maisha. Mbona unataka kunipiga vipini? Mbona unipiga vipini mtoto wa watu lakini vipi wewe?
Hivi naongea kilugha gani?
Hicho hicho unachoongea wewe.
Kiswahili au Kiarabu?
Hicho hicho.
Hatuelewani?
Tunaelewana sipokuwa wewe ndio unielewe.
Basi nenda.
Nende wapi? Mimi nimeua, mimi nimeua humu ndani. Hebu niachege huku nini?
Wewe uingie wapi humu?
Jamani. Mbona
Bila ya hela au beseni la mchicha humu ndani leo ulali. Tumeelewana?
bila hela mesema njija ndani ulali. Unajua hela leo upatikana.
Tutaona.
Ndio nimeshaibiwa.
Tutaona mimi na yeye nani zaidi. Toka kalete mchicha.
Mbona nyanyapaa mama wewe lakini kwa nini?
Toka hapa.
Jamani, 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 maisha gani haya? Kuibiwa mimi niibiwe. Mke wangu nani ananyanyapaa ya Mungu? Mbona kwa nalomba lakini? Yaani unielewi kama nimeibiwa? Shingo na nyuma nimepigwa roba. Poa tu. Yote maisha. Kelele nini? Nyumba umejenga peke yako hii? Roho mbaya tu. Una lolote?
Hivyo unisikie, nitakuosha, nitakuosha.
Eh? Mama basi mama. Basi mamangu. Usije
Umeoga hivi leo tangu asubuhi, nitakuosha.
no my dear, nimeoga bila sabuni haki ya Mungu.
Basi toka.
Nimeoga bila sabuni. Jamani akiwa na roho mbaya basi mama we. Una roho mbaya, una lolote wewe.
Ipake rangi.
Yote maisha kinitafanikiwa. Haina noma. Jamani binadamu ana roho mbaya. Niacheni. Kila unalolifanya. Hivi niangalie.
Dada samahani kidogo dada. Samahani kidogo. Wapi unaelekea dada?
Ah, hayo sio maswali ya kuulizana bwana.
Ndio.
Ah.
Sasa umesikia samahani kwa hilo kama nimekuuliza vibaya.
Bila
Mimi nimekuja na hela yangu humu.
ah.
Unaona bwana nguo zangu nimekaa humu humu.
Ah.
Sasa ninatafuta benki ambazo mambo haya ni hifadhi humu. Kwa sababu nimekutana na koto hapo.
Ah.
Akaniambia hata nenda huko mbele kwa mbele huko. Ndio unavyoona hapo.
Kwa hiyo unataka kuniambia humu ndani kuna hela au sio?
Na kuna bilionea sio pesa.
Ah.
Kuna bilionea.
Ah, sasa sikiliza mwanangu. Ukiongea kwa nguvu watu watasikia. Kuna benki hapo karibu tu hapo, unaona?
Mtaa wa nyuma.
Eh, mtaa nyuma twenzetu nikupeleke mwanangu.
Ha?
Eh, twende mwanangu.
Ndio, twende basi.
Kweli Mungu akunyimi kula da, twende.
Ndio hata kwenye manini?
Kweli Mungu
Zakoto na nani huko? Chezo kweli kweli.
kula kabisa.
Ndio. Na Mungu akunyime nini Mungu?
Ah.
Mungu akunyime nini Mungu? Kwenda ngala Tanzania.
Twenzetu basi bwana.
Wana kamera zao wa Tanzania.
Yaani hapo mwanangu.
Ha? Ndio niko na angalia hiki.
Twenzetu basi mwanangu.
Natembea na mtu hapa.
Chivalo chivalo. Chivalo chivalo la
Unanipeleka peleka lakini unanipeleka peleka.
Tushafika mwanangu. Nakuaje mwanangu?
mpango mpangenge.
Vipi?
Mpango mzima.
Fresh.
Fresh tu.
Eh, bwana sikiliza nikwambie. Huyu jamaa huyu nimekutana naye hapo mitaa ya kati. Unaona?
Sasa.
Sawa sawa anapozungumza.
Akaniulizia kuhusu mambo ya benki nini na kila kitu. Nikamwambia usijali kwa sababu pale kuna benki inaitwa Tin White Bank. Kwa hiyo anataka benki huyu jamaa.
Kwa anataka benki kia. Haina noma. Wewe mwanangu, yani hapa ndo umefika benki kuu.
Sawa sawa.
Ukisikia BOT. BOT yani ile T ndio inawakilisha tini.
Tini ndio.
Ehe. Wewe NBC, NB, sijui posta na simu, masuala ya simu, kila kitu yani ndio kinahusika hapa.
Sawa sawa.
Watu wanakuja wanahifadhi pesa zao. Hata jana kuna wasanii walikupona pesa zao wakataka kuhifadhiwa, mimi ndo nimechukua kwa ajili ya kuwahifadhia.
Ndio.
Mmoja akatoa shilingi 54,000, mwingine 120,000 na simu moja nyeupe.
Na 20.
Si humu kwa sababu kuna hela na nguo zangu ndo ziko humu.
Namuona na mwekundu huyo hapo.
Ndio ndio humu humu bwana. Ngoja nidumbukize kwa ndani humu. Sasa huyu mbona yuko hivi na bwana huyu?
Na huyu bwanake anaye, bwanake si Snoop Dogg Dogg.
Ndio nilikuwa nasikia sikia tu Ulaya huko.
Ndio huyo.
Ndio.
Kwa hiyo bwana Mapanki, wewe ile begi lilete.
Ndio.
Lete hizi hela sasa.
Ay.
Zishafika benki.
Ndio.
Kwa hiyo sisi hapa huaga tunakuaga kuna nguo.
Alafu kuna nguo humu.
Kila kitu haina noma kwa sababu sisi pia nguo kama ziko chafu sisi tunaenda kuzifua tunazipeleka kwenye mtambo unaitwa Dry Cinema Chama.
Ndio. Sawa sawa, hilo nashukuru hilo.
Kwa hiyo sisi tunakuaga na namba.
Na namba
Tunakuaga namba zako kabisa. Ukija unafungua tu unachukua hela zako. Hii hapa.
Ndio, namba yangu asili.
106.
Namba yangu asili.
Namba yako ya siri.
106 hii. Ndio.
Achia basi begi.
Sina beba mwanangu.
Asa bebe kitu gani? Achia basi.
Nabeba. Nabeba.
Wewe utata.
Basi zimefika hizi.
Sawa sio?
Sisi tuenda kuhifadhi hela zako. Kwa ofisi yetu si ndo hapa hapa ndani.
Ndio maana kasema mimi kama niko na tatizo lolote nitakuja hapa hapa, siwezi nikapitia huko. Tofauti na ofisi zingine unapitia huko na nini, lakini hapa ndo kila kitu bwana.
Sasa. Haina noma mapanki, tusikilizie basi.
Sawa sawa bwana mbabani.
Ngoja tukahifadhi.
Haya haya, bonge la mama hili.
Unaniona? Mimi Kingola, huyo hapo defender. Ile gari jeupe lile.
Ah.
Kwa hiyo hapa askari, mimi askari. Ulinzi tosha, hela zako zinapelekwa na mashamsham na ulinzi.
Sawa sawa, kuna maneno.
Shansoma baba.
Ndio ndio.
Mia basi.
Sawa sawa.
Yaani hapa mpango mwanzo.
Hawa kweli kibao kwake Mungu alai.
Hii hapa inaitwa free bot.
Filibote. Hawa kweli jamani, kwa Mungu alai hawa. Tofauti na kampuni zingine hizi. Kampuni mpaka uende zako mjini huko, uzunguruke huko, utafute vurugu zote. Hawa hapa hapa tu. Giza vitu vyako na unakupa fungu yako kutoa hela laini. Siku hizi utandawazi unaendelea, utandawazi bwana. Utandawazi muhimu kweli kweli, kwa Mungu alai bwana. Sasa uzunguke uende zako huko, uingilie zako huko, uji nani na nini na wewe. Mambo utandawazi unakuwa mapema kabisa. Picha kidogo sasa basi ndio sio nende zangu hivi huko au sijui nende zangu kwa njomba huko. Lakini acha tuache nende kwa njomba huko. Nikamwambia huko huko.
Na ndivyo ilivyo. Mimi nafanya biashara ngumu sana katika maisha. Mimi mwenyewe bwana mkubwa, sasa nisikilize kwa makini sawa bwana, kabla hujafika. Umeona bwana, umesema unapajua vizuri sana. Nisipokuelekeza unawafahamu vizuri.
Nafahamu vizuri.
Eh bwana, kinachotakiwa pale mimi nakukabidhi buku mbili.
Sawa.
Umenielewa? Buku nane za kwangu.
Sawa.
Isipokuwa wanipe hela yangu, mimi nafanya kazi kwenye mazingira magumu bwana.
Buku mbili kwa hiyo iko hapo hapo au?
Buku mbili mbona kama kawaida mwanangu, ukichepata kama kawaida.
Ipo hapo hapo.
Sisi hapa hizi.
Sasa nipa uhakika afu nafika kule namuumiza mtu afu hela yenyewe unajua?
Wewe huwa ikiwezekana huwa.
Sababu yani pale mimi nakata tu, yani siulizi. Mimi nikifika nakata.
Nitakupa. Na ukifika kule nakupa buku mbili kama kawaida.
Haina, nipe kabisa.
Sasa sikiliza. Tukifika usinitie mbuzi kwenye gunia bwana wewe.
Ah, basi haina noma.
Bouncer, mimi nakuaminia mwanangu.
Ah. Haina noma, yani mimi nikifika siulizi. Nakata nafunua. Unajua?
Ndicho kinachotakiwa.
Asona mambo yenyewe.
Mimi mwenyewe nimepiga sana karate, napiga sana karate lakini peke yangu wengenizidi nguvu, ndio maana nimeongeza nguvu.
No. Ah.
Mwanangu let's go, bouncer wangu.
Haina noma, twende.
Twende ukatengue viuno.
Poa. Yaani wewe niamini.
Nakuaminia bouncer. Aminia baba.
Poa.
Ah, bouncer huyo.
Halo halo dali wangu nakupenda wewe. Ah, halo halo dali wangu nakupenda wewe. Ah, nakupenda peke yako sina mwingine. Eh, nakupenda peke yako sina mwingine mkono. Nikwambie kitu bibi wangu.
Niambie baby.
Lile swala ulilonituma nimeshalifanya, nyumbani nimelianzisha na hivi nyumba tumeshampa dalali atafute mteja.
Ah, baby.
Hey.
Kweli baby.
Yaani muda si mrefu ninapewa milioni 500. Ah, sasa baby, uliniambia tufanye nini nikichukua zile hela?
Baby. Yaani kwanza hizo hela tukishakuja
Ndio. Kwanza tukizipata nimezishika pa.
kwanza tunatembea hapa sehemu zote za starehe.
Ah, hilo lazima twende.
Yaani lazima hapa da hapa wakutambue kwamba PDG mkono baba, yaani
Wanitambue. Nikienda kuingia. PDG mkono, ah, PDG mkono, ah, PDG mkono, yupo na bebi wake.
umeona eh?
Unaona? Yeah.
Alafu baby sikiza sasa. Alafu tu Marekani sitende.
Ile swala la Marekani ni ile hela ipatikane.
Baby bwana, sikiliza nikwambie. Sasa kwa nini tusiende?
Tukienda Marekani tutaenda Puff Daddy, kina R.
Sikiliza nikwambie.
Kelly, kina 50 Cent. Sasa naomba 50 Cent kabisa. Kuna nyimbo yako niite. Yaani akiimba abe abe baja abe abe ya mkono from Tanzania anaweka.
Mimi namtaka Rihanna na baby wake. Mbona mimi sitaki bwana mkono, wataanza kukumendea kule usiposema na baby wake.
Kweli na baby wake, na baby wake.
Ah.
Na rafiki yangu mmoja huyo, rafiki yake anatangaza taarifa habari. Akamwambia, naomba unirushe kwenye taarifa habari. Naomba unirushe. Yule jamaa siku amekaa anatangaza Kenya.
Eh.
Mjini Kenya sijui watu 10 wamelipuka na bomu. Madenge. Unanipata? Rusha ni taarifa habari.
Umeona eh? Sasa sikia nikwambie, na wewe tukienda kule wanakurusha kwenye makofi yale makubwa makubwa.
Tushakuwa sasa hivi tuna sasa ninavyokuambia, yani hapa sasa hivi hesabu siku.
Kwa kesho.
Hesabu siku.
Wow.
Dalali kasema hela zichelewi.
Alafu sasa nikwambie, kwanza tunakuwa na ziara, tunatembea klabu zote.
Ndio.
Yaani kwanza ziara ile tunayo.
Mimi nabeba nini ile briefcase, mambo yako kupata hela kuanza kutafuta watu wa kuongoza nao mimi sitaki.
Sitafuti mtu yote. Kwanza hela zote nakabidhi, wewe ndio unakuwa unatoa hela.
Mimi
Alafu unaniambia unataka nini?
hilo baby, hapo sawa, hapo sawa, sababu mwanamke ndo anayetunzaga.
Unaniambia unataka nini? Unataka nini? Tumia hela ikuzoee.
Ndio.
PDG mkono, PDG mkono, PDG mkono, pembeni na bibi wake.
Baby, naona inachelewa. Babe, mimi naona inachelewa hiyo hela.
Kama ije, wewe hela njoo wewe.
Sikiliza, kesho ikifika tu cha kwanza.
Mapema mapema.
Kwanza tunakula bata hizo.
Kwanza klabu tukienda inabidi tulale.
Alafu unanunulia gari sete.
Sasa hilo gari hilo sio tatizo.
Baby si ndio.
Gari sio, yani gari ni kitu cha kwanza. Yaani bora uwe na gari, mimi siwe na gari.
Kweli mpenzi wangu unanipenda.
Sitaki kutembea kwa miguu bwana, utakomaa vigimbi.
Oya mwanangu Tini, leo zamu yako mwanangu, naenda kapike wana.
Kama napika mimi napika pilau.
Upike pilau wapi si ugali?
Au ugali kitu gani bwana, kila siku ugali, nataka nipike pilau na utumbo wa kuku.
Ah. Basi nenda.
Ndio itakuwa fresh. Makachumbali makachumbali nini katikati.
Ah.
Design ile pale kitu kinatoka mwake mwake babake.
Unazingua mwanangu, kama vipi we nenda basi. Sio unaongea uko hapa.
Hilo sio tatizo.
Ah.
Tatizo kwenda, tatizo kuvipata.
Yaani wewe ukifanikisha buku mbili zako, buku nane za kwangu.
Haina noma.
Mbona nimuona mfilisi bwana amemuuza mchicha maskini.
Haina nini.
Baada ya kukaba matajiri wananikaba maskini bwana.
Oh, yani mimi nikifika kule siulizi, yani mimi namaliza au sio?
We maliza we maliza tu.
Nikimaliza unanipa buku mbili yangu na sasa.
Za chembe za chembe.
Au sio?
Ndo hawa hawa. Tena huyu bwana huyu ndo kanibia.
Zetu. Ah, huyo.
Huyu demu huyu kajifanya yeye.
Ah, mwanangu
Ah.
Ndo nani?
inakuwaje? Mwanangu.
Ambie
Huyu ndo balaa tupu.
Shwari.
kama kaa.
Mzuka mwanangu.
Kamanda gani mbona peana mikono
Naona mpo.
Ah.
bwana we maliza.
Ambie mwamba. Ambie mwamba.
Mashine.
Maliza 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 maliza.
Kama kawaida.
Oya oya. Oya.
Oya oya.
Fresh.
Kama kaa.
Malizana nao basi tukiwatugie 10,000 yetu kama nilivyokuambia 2,000 yako, 8,000 yangu. Tugeni 10,000 yetu, nimekuja na kamanda.
Sema nini kwanza?
Oya mwanangu, mbona vinjenga?
Nimekuja na kamanda. Tupe 10,000 yako wewe.
Vinjenga vipi? Vinjenga kitu gani usiniguse?
Tumalize.
Hebu acha kuzingua.
Ha? Zimu nini?
Bwege.
Oya, sema nini oya?
Niko na kamanda, kamanda, kamanda.
Oya, oya, toa kwanza hiyo buku mbili.
Huko mbili ya nini?
Toa buku mbili kwanza.
Ah.
Changamka basi wewe vipi?
Mbona nichenjia tena?
Toa hiyo buku mbili.
Sasa tugawane basi, nige buku bwana.
Hamna kugawana, lete zote hizi.
Ah bwana.
Wewe vipi? Oya, malizane naye bana.
Sasa unichenjia mwanangu, mimi nakuaminia kamanda.
Oya.
Malizane naye.
Siala gani bwana wewe bwana?
Umemwokota wapi mwanangu yule?
Kanikuta hapo, mimi ndo nilikuwa naingia maskani nini, nimekutana naye hapo, wote wenzetu hivi nini, nimezinguliwa na wana nini.
Ah. Ah.
Mpange.
Kumbe wanangu, baridi mbona tunaunga unga yani mpango.
Sio mwanangu, unajua nini? Hiyo buku mbili kanunue unga tupike nguna.
Unaona? Yaani oya oya.
Shwari mwanangu.
Poa.
Afu kitu kingine hakikisha unalima kuku basi.
Haina noma. Baridi kama likija boya lingine nini sana tu au sio?
Fresh mwanangu.
Tunakuja tunalitingisha kama kawaida.
Kama kawaida mwanangu.
Haina noma.
Nakuaminia.
Poa.
Aha.
Achana na yale maboya.
Poa mwanangu.
Sikiliza ile mistari niliyoitunga jana, au sio?
Ah.
Iko hivi. Mama don't cry, everything gonna be alright.
Ah. Ah.
Mama usilie, kila kitu kitakuwa sawa.
Ah. Ah.
Umeona sasa hiyo hapo?
Da mwanangu, unaenda South Africa.
South Africa tunaenda kwenye kola, afu ngoma kisimama kola si yule pale manikoto maisha.
Au sio mwanangu?
Si unajua tena. Kwa sababu wanaposema kola wanachukua yule samaki yule.
Ah, maisha mwanangu. Ah.
Wale wanakopona makola yao kama makonokono, akishatoa linabaki kola tupu, ndio wanaliweka watu wanagombania kwenye kola.
Ah. Da mwanangu fresh yani.
Sema kama nini?
Ah.
Kabla ya kupika kwanza tuenzetu ghetto kwanza.
Yeto.
Kwa sababu kitambo tu tunazulula zulula nini, afu unajua ile pale nakopo mambo yanazidi sana, afu kikaa muda mrefu unakuwa taila.
Ah.
Kwa hiyo siwezi kuwa taila wakati wewe mwenyewe upo kama ndangu.
Ah, poa mwanangu.
Ushanielewa?
Fresh.
Twenzetu basi mama.
Wenzetu.
Maana kipindi kenyewe ndio hichi.
Poa.
Ikija kiangazi tena tuwezi kufanya kitu.
Ah.
Huu ndo msimu wa maembe.
Kweli mwanangu.
Unaona mwezi wa 6 huu baridi njoo.
Ah. Fresh. Oya sister. Sister. Samahani mwanangu. Oya mwanangu inakuwaje? Ah. Sister unavyoniona tangu jana mwanangu sijala.
Kwa hiyo
Nilikuwa naomba unisaidie buku tu mwanangu.
wewe unakaa wapi?
Sister, mambo ya kuulizana na kawapi mengine bwana, nimekuambia nina njaa, nipe buku tu mwanangu.
Kwa shida yako buku tu.
Buku tu sister. Omba hela nyingine.
Dadangu, lakini si usema unataka hela ya kula.
Wewe tulia bwana, watu wasisikie. Nipe.
Si nimekupa dadangu.
Lete hiyo hela bwana. Nipe mkoba. Lete mkoba bwana, nini bwana?
Kuna vitu vyangu humu
Wewe kelele bwana, mkoba vitu kitu gani bwana? Na hiyo cheni nivulie. Vua cheni. Nipe cheni. Nipe viatu mwanangu. Nipe viatu chini. Nipe viatu chini mwanangu. Oya, sikiliza bwana. Nipe cheni mwanangu. Fanya faster basi mwanangu, watu watafikiria na kukaba bure wakati vitu vyako hapo. Oya. Sikiliza mwanangu. Nisikilize nikwambie. Yaani hapa ukilia tu hiki kisu chote kiko tumboni. Nikikwambia 1 2 3 unakimbia taratibu bila hata kulia wala kupiga kelele. Tumeelewana? Kimbia, nikisema 1 2 3 kimbia. Anyaka. Nini hapo? Kudade, unajua masista bongo wana. Wanaacha nywele zao, wanachukua mawivi wanavaa. Tini White atanikoma ili leo la kwangu mwana wasalimia kwa. Wasalimie na wenzako wewe. Umekutana na Simba dume.
Naomba nijulishe. Bwana mjomba huyu. Mashallah, mashallah. Haya za muda mrefu kwa.
Haya niambie.
Bwana Mungu anajalia heri bwana.
Naona upo kwa raha zako.
Na kwa mpaka nimefika zangu hapo kwanza namshukuru Bwana Koto bwana.
Ah?
Namshukuru Bwana Koto bwana. Huyu Bwana Koto ndo ni baba yake. Kipindi kile akagongwa na gari pale barabarani pale. Sasa mwanawe ndo anakaa huku. Bwana huyo ndo amenielekeza mpango zima mpaka ninafika hapa.
Yule kote mfupi mfupi.
Koto huyo.
Ah?
Ala.
Haya karibu.
Karibu bwana.
Naona mjomba. Haya niambie.
Mwenyezi Mungu anajalia heri bwana.
Nipe siri ya mafanikio yako.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haki ya Mungu halali bwana, ninapokuambia hapa mjomba. Wacha kidogo tupunguze punguze joto. Tangu asubuhi bwana.
Yaani mjomba viatu vyeusi jamani unatembea kwa kwako?
Shukuru Mungu. Umeona vipi? Mimi bwana mpaka nifika zangu hapo, nitoka zangu huko nyumbani huko. Nimeingia hapa mida hii kama mida saa 8 mchana huko. Nimekuja na mihela hiyo nikaweka kabisa kwenye akaunti.
Ha?
Nimekuja na mihela nimeweka kabisa kwenye akaunti huko.
Kwanza mimi nashindwa kukuelewa. Ina maana umetoka bush country, umekuja mjini, umekutana na Koto, tayari kakuelekeza kuja kwangu, umekuja na pesa.
Nimetoka bushi huko Ndio.
Kwa hiyo pesa umeziweka account bank.
Kwenye akaunti moja kwa moja. Inaitwa Tini White Sindika.
Ha?
Inaitwa Tini White Sindika hiyo. Ndio nimeweka, nafungua akaunti ile. Nimepewa kabisa kama nilikuwa na shida. Nakwenda tu pale nafungua mbwa. Kuna benki yenyewe iko hapo Swahilini. Hapo kwa Tini White Sindika.
Tini White Sindika. Kaka nikwambie ukweli. Huu mji umeingiliwa.
Kwani kachukua hela zangu?
Umepigwa.
Sasa hiyo kupigwa hiyo ndio nasema hiyo kupigwa. Nimekungutwaje? Ndio hiyo tunajifikiria nimekungutwaje? Ndio tunajifikiria nimekungutwaje?
Wewe baby si umewapa na pesa?
Nimewapa ndio na ngoja.
Umewapa. Wamekupa risiti?
Hakunipa risiti.
Zaidi ya funguo, si ndio? Hakuna kitu. Unaijua benki ilipo?
Nyumba tu.
Nyumba tu. Umekuta ofisi makaratasi makabrasha fulani hivi.
Hamna, chini ya mti ile.
Chini ya mti.
Chini ya mti tu. Mambo yote watu mandikishana pale chini ya mti pale, mimi nikakabidhi begi lile. Ndio nikamwambia bwana fungua hiyo, kama unataka kufungua basi utafungua tu kama na hiyo sio kwa nimeonyesha lango. Hata lango sijaonyeshwa bwana. Ni kama na muda wote kama nataka uje kwenye pila hapa chini ya mti, mambo yanakwenda sawa, ndio muhimu.
Benki, unapokwenda kwenye benki, kwanza nikwambie kidogo, utakuta watu wamevaa sare. Masekretari.
Ndio.
Unakuta nani benki milango ya vioo.
Ndio.
Nje kuna askari, hapo kuna askari.
Hapa kuna hamna sare pale.
Wamevaa sare.
Pale mimi nimekuta tuna dada mstaarabu anasinza sinzia tu unajua.
Kaka, umeshaumizwa, umeshaumizwa.
Akaniambia benki iko hapo, naona kaka benki siku hizi ziko Swahilini tu huku. Unakuja unaingiza na kutoa. Ndio nikakabidhiwa na funguo hii. Sasa ninakuja kuna mbwa gesi nitabebwa. Ninakuja kuna mbwa na kuna funguo hii ya gesi. Haya, nimekabidhiwa funguo hii hata chumba chenyewe sikifahamu. Chumba gani hicho?
Ushapigwa.
Au nikamwangalia tena.
Umwangalie nani? Wewe ushapigwa, cha msingi wewe ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba umepigwa. Na hapa vile vile ndugu yako anataka kuuza nyumba. Na sister naye anataka kuuza nyumba, yaani watu wameandamana, yaani tafara tafash tafash tu.
Mbona mimi sauni kwanza nikawatazame kwanza. Nikawatazame basi pale.
Ah, nenda.
Eh?
Nenda.
Shughuli kweli au vipi? Why not? Why not? Why not?
Ete viatu nkoke.
Eh?
Ete kweke. Lakini ushapigwa.
Sasa unasikia? Mweke kwenye friji. Mweke kwenye friji hivyo.
Unaenda wapi?
Zote hizo mtu mwenyewe ujielewi wewe.
Sasa unapokuwa unaenda wapi sasa?
Hebu achana na mimi, umesikia?
Mbona unanifanyia mambo ya ajabu jamani?
Mwanaume gani wewe?
Hey.
Leo nimekustahimilia kwa mambo mangapi?
Sasa
Hujaniokota na kwetu.
mama wewe, acha hasira bana, hasira hasara.
Mwanaume na kuvumilia usivumilika, una mbele wala nyuma.
Hey, mama yangu, sasa sina mbele sina nyuma. Hayo matusi alijalega.
Babu hujaniokota.
Samani maidia, nakuomba samani chonde chonde.
Basi usinishike, niache.
Mvua za masika mama zinaanza.
Niache basi.
Haya nakuachia, nisikize basi japo hata dakika moja.
Nini?
Mvua za masika mama zinaanza. Unaniachia ukiwa mama. Unataka mimi nibandue barafu asubuhi?
Umemaliza?
Nikumbatie mimi mito kweli?
Umemaliza?
Nimekukosea nini? Nilipokuwa napata ulikuwa uondoki, unapokea mihela kama kawaida.
Ndio hivyo.
Leo nimeibiwa, nimekosa, naondoka mama, naomba unisamehe.
Nikuulize kwanza swali. Hivi nishakuvumilia kwa mangapi?
Ushanivumilia mengi, na mimi mangapi nimekuvumilia? Ana ngoja kwanza. Bibi, usiniachie ukiwa bibi, samani.
Ni nani?
Unaniachia ukiwa mimi mwenzangu. Leo salari yake ya Mungu jamani, ndo anaondoka kweli jamani. We mama, wewe nionee huruma. Jamani, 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 binadamu hawana huruma. Jamani, watoto wa Kiswahili bwana, bora hata ningeoa mzungu maskini. Watoto wa Kiswahili wana shida kweli. Wajua Waswahili bwana hawaelewi. Nilipokuwa napata maskini ya Mungu waka, alikuwa anapata la duniani kama kawaida. Leo mimi nimekosa, nimeibiwa mwanamke na kwa shida jamani. Nakimbiwa bila sababu hivi hivi. Ha! Mwenzangu hii kazi leo nayo. Nampenda kweli haki ya Mungu na maindi mpenzi wangu na maindi afu yuko fiti. Afadhali joto lote tuko tunalala mzunguane sitaki mimi. Kila ukimgusa sitaki, sasa alikuwa analingia uzuri wake maskini ya Mungu. Sasa mvua za masika zinakuja nitafanyaje? Okay, no problem, haina shida yote maisha tu. Haki ya mama. Lakini noma hii mwenzangu. Yaani mimi nilale mimi peke yangu hivi kazi ndiko ndani. Lakini demu mnangu mkali. Akapata masharubaro huyu. Huyu atakuwa amepata masharubaro. Shamstukia. Nimempendezesha, alikuwa mweusi kama mafuta ya bunduki. Sasa hivi amependeza. Amekuwa white kama mzungu, ananiletea mambo kipumbavu. Okay, haina shida. Mimi handsome boy. Kwa taarifa yako mimi bonge la handsome. Siwezi kulala peke yangu hata siku moja. Nitampata mwenzangu ninayempenda anayenipenda. Bwege tu. Huna lolote. Japo nakandia lakini najikata tu kisabuni. Japo nakandia lakini najikata kisabuni haki ya Mungu. Ndo nishaachwa tena. Ndo nishaachwa mimi haki ya Mungu. Ndo nishaachwa tena. Unajua kazi kwanza maisha kuanza upya noma. Uanze kumtongoza mwanamke kabisa utachukua hata wiki 5. Yaani hata miezi 3 mtu akukubali. Haya hizo mvua za masika ziyaisha tu bado. Haki ya Mungu. Haya ina noma nitajitahidi tu. Ningekuwa na pesa uongo. Pesa la duniani. Haki hela nyingi sina. Nauza mboga hivi nishafilisika. Washanipiga roba. Demu naka kimbia. Haya mama, niachie ukiwa. Haina noma mama, yote maisha. Haya. Haki ya Mungu, maisha gani haya?
Nimeibiwa. Nimeibiwa. Nimeibiwa mimi. Hapa niko wapi?
Na kwa mazingira.
Hapa niko wapi?
Huko mchore hapa.
Nimekufa.
Kumekufa kidogo hapa.
Nimeibiwa. Mimi mama. Nimeibiwa. Mimi nimeibiwa. Nimeibiwa. Jamaa mzee nimeibiwa. Nimeibiwa mimi. Yaani katika lala kujikomboa komboa ndio nimebaki na soksi, lakini nguo, simu, hela, saa wameiba.
Lakini huyu kaibiwa, lakini hata ukokoto wa madini watakuwa nao kidogo.
Lakini mimi niliyasema haya. Haya mimi niliyasema toka mwanzo haya. Sasa hiyo ndio faida yake sasa.
Amenishawishi mwanamke, ameniambiaje nikipata zile hela tunaenda Marekani. Tukienda Marekani naonana na Puff Daddy, 50 Cent na Jaru, na mimi nakuwa msanii wa Marekani, najulikana na kwa kitonga.
Sasa hiyo ndio faida yake. Hiyo ndio faida yake. Sasa hapo tayari umeshamwona Jaru, ushamwona 50 Cent na ushamwona Harakeli.
Sijaonana nao wote, nimeonana na Robert tu.
Bwana twende kwa koto bwana, twende kwa koto bwana.
Sasa hiyo imekula kwako.
Twende kwa koto bwana.
Anko. Anko. Kaka.
Sisi tunakwenda kwa koto, tunaenda kotolia bwana.
Wewe nisamee.
Nasema na nyumba mwenyewe atakuja kuambia jioni ya leo.
Lakini hela si bado anazo.
No.
Kaka.
Kaka.
Wewe tunakwenda twende huko.
Anko. Twende wote huko.
Sasa ndio wapi bana, twende bana.
Twende huko.
Vipi?
Bwana nyumbani yake sana kwa koto bwana wewe.
Anko.
Mbona mkono zaidi mkono.
Anko wewe ndo kakake mama, wewe ndo kakake mama ndio lobaki, wewe ndo mama yetu lobaki, wewe ndo mama yetu lobaki.
Sasa mimi nikufanya nini?
Wewe ndo mama yetu.
Sasa kama mamako mzuri mnyanya ziwa.
Pumbavu. Nyonya ziwa.
Mnyanya ziwa.
Nyonya basi hizo. Nyonya ziwa. Wasili kuna sema kaka kama nyonya ziwa.
Ali.
Nyonya ziwa hili.
Ah?
Nyonya ziwa hili.
Lina manywele.
Pumbavu kweli kweli.
Lina manywele.
Haya tangu huku babu. Wacha kunitoke zako. Chika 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 nani? Chika chika.
Anko.
Bwana niache bwana kumbavu hivi.
Anko.
Pumbavu. Puuzi. Ndio unakula mela yako.
Ah.
Tulia.
Twende wote kwa koto. Twende wote kwa koto. Twende wote kwa koto. Mimi nikaishi huko.
Kaka, tuheshimiane umesikia?
Twende wote kwa koto. Mimi kama nitaishi wapi sasa?
Tuheshimiane umesikia? Hebu wewe.
Nitaishi wapi kaka?
Ah? Wewe si ndio unataka, wewe si unataka hiyo nyumba iuzwe?
Nisamehe.
Sasa nyumba ishauzwa.
Samehe.
Wewe kama vipi, beba hiyo kochi. Ondoka nayo.
Watu mnauza nyumba sijui mtakaa wapi? Mnauza nyumba.
Kwanza mimi nitabaki na nani kaka? Hela zako sizipo tutumie.
Wewe unaenda wapi?
Hela zako zipo tutumie wote.
Tuheshimiane unajua.
Weka kwenye nyumba yako. Unaona mali na haraka haraka uende Ulaya. Uende Ulaya bako, uende Ulaya bako.
Wewe mwanangu Tini, mimi sikuelewi kabisa. Hizo hela mbona zimewekwa mafungu mwanangu, na hela zilikuwa bunda hilo.
Sasa utanielewa vipi wakati mimi hela hizi hapa kuja nazo hapa tugawane mimi na wewe? Sio kama naeka mafungu magengeni ya viazi. Ah, sikia nikwambie. Zile nyingine nimeziweka kwa sababu ya maendeleo. Sasa hivi wanasema vibaka na maendeleo, tusonge mbele.
Sasa huko unakokwenda mwanangu Tini, unakokwenda siko tutazinguana.
Ndio hicho nachokizungumza. Ah, wewe sikunizingua.
Ushanisoma? Sio kiivo sasa hela zote zile ndo hizi hapa, mafungu yote ya nini mwanangu, situnge kila mtu afe na chake mwanangu eh.
Wewe baada ya kuja kupata matatizo nani atakusaidia? Zile hela si mimi ninavyoziweka au sio? Kwa ajili ya kuja kukusaidia wewe. Mimi najua mimi komando. Usiona bwana, mimi siwezi kupata.
Inisaidia wakati ilizi nayo. Inisaidie hela ya nini wakati ilizi nayo?
Ah, kwa unajiamini sana na elizi yako.
Sasa je.
Unajiona gaidi.
Kabisa ni.
Au sio?
Sasa.
Mbona Manzese siku ile amekukamata amekung'ang'ania, mimi ndo nikaja nikakuchomoa katikati ya raia.
Si walijua Sister Du, mbona walivyonijua kama mimi waliniacha bwana? Gawa hela hizo mwanangu.
Unaelewa? Siku ukikamatwa na polisi au sio, mimi hela nilizozificha na nazichukua. Nikichukua nakuja kukutoa. Ushaona bwana? Hapo vile vile kuna mipango hapa tunataka tuende South Africa au sio? Kwa hiyo mimi lazima nikae na hela mimi. Niwe nazo mimi mbapani, sio wewe ushike hela kwa sababu wewe demu unaweza likatokea jambo lolote. Wakakuzingua alafu ikashindikana kufanyika. Lakini kama niko nazo mimi kwanza najipanga. Nikitoa panga nawaletea China China.
Poa mwanangu, gawa kwanza ile kwa mkononi. Gawa ile kwa mkononi kwanza, mambo mengine baadaye. Sema unazingua mwanangu Tini, unazingua kabisa ni.
Sio nazingua.
Hela zote zile.
Mimi kamanda wewe. Shika hiyo hapo.
Tini waite hata masiala mwanangu. Sasa hela gani hizi mwanangu niongeze? Sasa hela hii mimi sinapata vikete vitatu tu mwanangu.
Hapo mbona unajifanya unapenda penda sana hela?
Hela zote zile.
Mimi ndo nimemkaba sana kwanza. Yule jamaa pumzi haitoki mpaka katoka sehemu nyingine.
Mimi si ndo nimetoa, lakini zile hela mwanangu mfukoni.
Ndio umetoa hela wewe, lakini mimi si ndo nimefanya kazi kubwa, nimetumia nguvu mimi.
Ongeza basi. Poa, hamna noma, niongeze hela hiyo.
Hiyo hapo. Kitambi cha mazoezi. Kwani umuone Samuongi yule kwenye Jackie Chan yule anapopiga mibeki na mtambi tambi wake. Sasa ndo kitambi hichi. Nini sasa? Hiyo 50 na hii hapa 50. Dado hii Kinyerezi kijiji. Ushaelewa kama una mind sana au sio? Ikitokea tukimkaba mtu mwingine, wewe basi utashika hela utagawa basi.
Au sio?
Kwani kitu gani?
Poa mwanangu, hamna noma, twenzetu nikapata viwili vitatu nisi umeamua mwanangu.
Ah, tembea basi twenzetu. Tembea basi na kujifanya namna gani hapo sikiliza, sio unakuwa unawaka waka.
Tulia basi.
Unawaka, unawaka.
Sasa nimemaliza.
Hela nimekugea lakini bado unawaka, unawaka waka nini?
Sasa ndo
Kama unataka nikaite fire basi nikuzime.
Yaishe, mimi si nimemaliza, lakini nimekwambia nenda kununua vitu, mbona amekuisha kaka?
Kwa sababu msela tena basi.
Hakuna wana.
Au wewe mtoto wa kike, mtoto wa kike, mimi mwanaume.
Mimi najua.
So tena hata katika masuala ya kuiba tena wewe mwanamke unataka kuleta mambo ya Beijing. Beijing unaleta kwenye kukaba Beijing. Kati wote tunaingia front.
Tulia basi. Sasa tulia mwanangu, mbona tunatishiana wenyewe kwa wenyewe?
Wewe vipi bwana, twenzetu basi. Hapa leo mpaka jioni hiyo utakuwa basi ushamaliza hizo hela zenyewe.
Umenielewa ndugu yangu? Kwa hiyo maisha sasa hivi sio siri, yaani jamaa alivyomuibia ndugu yangu, mimi leo inaniuma sana.
Nakuelewa. Basi haina neno, mimi nikifika tu yani nitamaliza.
Au sio?
Eh.
Na kutegemea ndugu yangu.
Yaani wewe niamini.
Au sio?
Yaani wewe hadi umenifuata mimi na maana unaniamini.
Maana pale mimi mwenyewe ndugu tuligeuza hii nyumba.
Yeah.
Kwa hiyo kaja kanilalamikia kwamba ameibiwa.
Jirani.
Sasa.
What is this my friend?
Ndugu yangu bana, hawa watoto wa kitaa wamempiga ndugu yangu karibia milioni hizo.
Eh baba. 3.
Wamemkaba.
Watoto wa hapa ndo tabia yao. Ndo tabia yao. Sasa wewe unachukua uamuzi gani?
Uamuzi niliofanya mimi, nina mpango wa kwenda polisi.
Ndio. Okay.
Nichukue askari shirikishi.
Alafu Ndio.
nichukue maafande. Umeelewa? Kwa hiyo nipo na informer hapa anichoreshe wale mabwana wako hapa. Umeelewa? Kwa hiyo nipo hapo nimemchukua huyu bouncer ili mradi niende naye.
Wewe ndio bouncer wako. Ndio tunaenda kwa kamata.
Habari ndio hiyo.
Ndio bouncer yenyewe. Ndio bouncer yenyewe huko kumbe.
Ndio maana yake.
Haya bwana jirani bwana, endelea naye. Maana mimi nina Mungu hapa sije tena nikagawa bila sababu. Haya baba zamani.
Haya.
Hamna ndio maana yake.
Alafu wewe jiangalie.
Wewe nini? Wewe ushazoea kuhusu ubaya. Nenda zako na ubaya wako. Endelea tu na ubaya wako.
Achana naye kachanganyikiwa.
Na wazimu. Poa jirani.
Achana naye.
Achana naye.
Kachanganyikiwa wewe
Ushazoea kufanya ubaya wewe.
Na kwa nini ndugu yangu?
Yaani wewe niamini mimi.
Sawa. Wewe kama informer sawa. Unanilengesha mimi nafanya mambo yangu.
Haina noma.
Twende.
Twende.
Angalia tu michongo inakwenda vipi nini?
Baba sasa vipi wanangu bwana hivyo?
Unanikumbuka?
Nakukumbuka hapa. Wewe baba taifa bwana. Baba nisikilizie basi. Baba niache basi kwanza. Basi ngoja nijitetee basi.
Mharibu kitaa. Hawa wamenikaba. Wamenipola hela, wamenipola simu, wameiba saa, wamenibia nguo. Hawa walikuwa hivi hivi mwanamke na mwanaume.
Sisi polisi Polisi jamii bwana.
Wanaharibu sana mtani ujua jamaa.
Mimi mbona sio
Mwanangu mimi sija kuiba.
mwizi Mimi sio mwizi, mimi mbona misi jamani, mimi
Kaa chini wewe.
Wewe ndio umenitia ngumi wewe. Huyu kanikaba roba huyu.
Mimi sija kuiba tangu nzaliwe mwanangu, tangu nzaliwe sijaiba. Sijaiba tangu nzaliwe.
Unajua kaka Bouncer, unajua vipi? Kwa kuwa hao wameshafanya matatizo. Sijui mimi askari shirikishi.
Sisi polisi jamii bwana.
Wewe una uhakika hao ndio wanakuibia pesa?
Nakwambiaje afande?
Ngoja nikwambieni. Mimi natokea huku sawa? Huyo udaba huyo hapa ndo kanifuata. Wewe bro vipi? Nimekupenda na kuhitaji sijui na nini wewe na wewe. Mimi nikajua kitonga mteremko. Nasikia mluzi pia. Kaja huko nikata tama. Huyu kanikaba roba amenibia hela milioni 500, wamenibia viatu, wamenibia saa, kila kitu na simu.
Wale watatu mtaani unajua.
Simamisha, simama juu.
Sikiliza wewe, sikiliza. Sisi hapa polisi jamii. Najua kila siku mtu anapopata katatizo akifika polisi anaongezwa hiyo milioni 500 hali yenyewe iko wapi?
Ndio hapo kwanza tuangalie baba, angalia mwanangu. Milioni 500 wapi na
Tumeuza nyumba.
Na nyumba yenyewe ndio ndugu yangu watukuza milioni 500.
Milioni 500 tangu milioni 500 nimekuibia mimi nipo hivyo. Ningekuwa Marekani.
Nimechanganyikiwa.
Milioni 500 gani?
Nimechanganyikiwa milioni 3.
Anasema milioni 500 mimi mwenyewe angalia hata laki basi.
Milioni 3.
Sasa jamani, makamanda. Afande. Tunapeleka kidogo.
Wewe jamaa noma
Tuwaonje kidogo.
Oya mwanangu da. Oya basi twendeni polisi. Twende polisi.
Achana moto, achana moto.
Hawa wezi hawa.
Ah, maana mimi nimeshikwa nitakufa vibaya.
Hawa wezi. Wachome moto.
Wachome moto.
Ah, twendeni polisi basi, twendeni polisi.
Wezi.
Twende polisi. Kigoma na kuchoma moto hapo.
Unanikaba mimi, mimi unanikaba.
Wewe kamuli kako kama kaumeni unakula ugali unabeba vyuma kwa ajili ya mtoto wa watu.
Sana mkaba wangu.
Vipi mwanangu?
Mchome moto. Huyo ndo mkabaji mkubwa huyo.
Oya mwanangu niache basi niwe free free mimi sikimbii.
Hamna cha kuachia, usimwachie.
Niache niwe free free mimi siwezi kukimbia.
Achana
Mimi hamna polisi bwana. Twendeni polisi bwana, masuala kuchoma na moto sio poa.
Mtaani unajua.
Baba wameniumiza sana. Wameniibia milioni 3, milioni 3. Mimi naona hivi hivi wameniibia.
Tatu muongo, milioni 3 muongo.
Chome moto.
Mama, shikamoo.
Kituoni, kituoni.
Chome moto.
Wewe angalia.
Twendeni polisi, twendeni polisi.
Kuna uji uji humo.
Kata hapo, kata hapo. Twendeni polisi. Wananchi tutulie. Polisi jamii tunafanya kazi yetu. Tulia kwanza, tulia, tulia tunafanya kazi yetu. Hawa wezi. Twende, twende.